Yes, bana, kama tunavyofahamu kwamba katiba ndiye chombo pekee ambacho kinamfanya mtu au watu waweze kuishi kutokana na utaratibu fulani ya kupitia katiba, kwamba imeainishwa kwamba kitu fulani kinafanywa hivi, kitu fulani kinafanywa vile, au huyu anahusika kufanya hivi, au huyu ana haki ya kufanya hivi, au huyu hana haki ya kufanya vile, au kwamba kufanya hivi na hivi inaruhusiwa au kufanya hivi na vile hairuhusiwi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuainishwa kwenye katiba ni pamoja na sifa sahihi za mtu ambaye anapaswa kugombea ubunge anatakiwa awe nazo. So design kama tukiwa kama Nyundo TV leo tunakusogezea sifa hizo ambazo mtu anapaswa awe nazo katika swala zima la kugombea ubunge, ambapo sifa ya kwanza kabisa anatakiwa awe raia halali wa nchi husika. So ukiwa kama nchi yetu ya Tanzania, kwamba sifa ya msingi ya kwanza ambayo mtu anapaswa agombee ubunge ni kuwa raia wa Tanzania, ambapo sifa ya pili inamfanya mtu aweze kugombea ubunge ni awe na umri kuanzia miaka 21 au na kuendelea. Pia sifa ya tatu ambayo inamfanya mtu aweze kugombea ubunge ni awe anajua kusoma kwa usahihi na kuandika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Ambapo sifa ya mwisho au inaweza kuwa sifa ya nne, huyo mtu awe ni amegewa idhini kupitia chama fulani. So mtu hadi anagombea ubunge lazima awe ni mtu kutokana na chama husika. So design chama kama chama kinatakiwa kimpe mtu idhini au kimuidhinishe kwamba anapaswa au ana sifa za kugombea. So mchakato mzima unakuwa unaanzia kwenye vyama au kwenye chama husika. Design kama kuna kuwa na watu wengi sana kwenye vyama, kama vyama wanakuwa wanawania au wanagombea katika eneo fulani, ambapo ndani ya chama wenyewe wanapigana kula, and then kwamba ndio jina moja linakuwa linapitishwa kwenye chama alafu nakuwa linagombewa kwenye nchi. So design kama tukiwa kama Nyundo TV leo tunakuletea listi la mastaa ambao hivi karibuni wametangaza nia ya kutaka majimbo fulani hivi kwa tiketi ya vyama vya CCM, na mtu wa kwanza ni Alice Kapiga. Alice Kapiga ni miongoni mwa watu ambao wametangaza nia kwenye chama cha CCM kuwania ubunge, na Alice Kapiga ameomba jimbo la Iramba Mashariki huko kwenye mkoa wa Singida, na kama chama kitampitisha basi atakuwa ni mgombea wa jimbo hilo. Mtu wa pili ni Agrey Mwanri. Kama unavyofahamu kwamba huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa maeneo ya kwenye mikoa ya Kilimanjaro kitu kama hiko, na naye amewania kuchukua chama katika kutaka ubunge kwenye jimbo la Siha Kilimanjaro. Na mtu mwingine ni Zamaradi Mketema, kama unavyofahamu ni miongoni mwa wagombea wa amini kwamba naye ni miongoni mwa mtangazaji wa Clouds Media ambaye naye yeye anataka jimbo la Kinondoni. Zamaradi naye ameweza kuchukua kadi kuwania jimbo la Kinondoni. Jimbo la Kinondoni kama chama kitamuidhinisha basi Zamaradi itakuwa mgombea Kinondoni. Ya bwana, sasa kubwa kuliko umetokea kwa jamaa wetu ni Mwijaku. Kama unavyofahamu kwamba Mwijaku ni mtu alopolopo sana, yani jamaa ile design kitu chochote ambacho kinakuwa kimetokea ndani ya mji au nje ya mji kutokana na mtu yote kama akifanya kitu fulani za huyo bwana huwa Mwijaku yeye avungi, yeye live anampelekea. So design kwamba watu wengi sasa wameanza kushangaa baada ya kuona Mwijaku. Ya Mwijaku naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuchukua kadi katika kuwania jimbo la Kawe, ambapo Mwijaku bwana ana kipengele kigumu sana. Mwijaku amekuwa pamoja na mchungaji Gwajima, Askofu Gwajima huyu ya. Askofu Gwajima anataka jimbo la Kawe na Mwijaku anataka jimbo la Kawe. Tuelewane kwamba hapa pointi nzima kwamba hawa ni watu ambao wamechukua kadi kuhitaji ubunge kupitia kwenye vyama. So vyama kama vyama wakishawapitisha ndio watakuwa wagombea rasmi wa majimbo, wanakuja kushindana na wagombea wa vyama vingine. So hayo ndiyo mambo ambayo tumeweza kukusanyia sisi kama Nyundo TV. Ni listi la mastaa ambao wanahitaji ubunge kupitia vyama vya CCM. So ya kwetu ni hayo tukiwa kama Nyundo TV. So fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hivi kuhusiana na hayo yote ambayo tumeweza kuyaongea kuhusiana na listi la mastaa ambao wanataka kugombea ubunge kwenye vyama vya CCM. Tukiwa kama Nyundo TV tunasema kwamba usikae mbali, kaa karibu kwa kusubscribe, bonyeza batani nyekundu hapo kwenye video yako inapokuwa imeplay, kuna sehemu imeandikwa subscribe. Fanya kugusa hiyo sehemu, ukishagusa hiyo sehemu alafu kama kutakuwa na kengele kinatokea hivi, fanya kugusa na hiyo kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujiandalia mazingira ya kupata taarifa zote na info zote na habari zote ambazo tutakuwa tumeziposti hapa hapa Nyundo TV. Hii Nyundo TV, asante kwa kuwa nasi.